Hello good people, karibuni sana, you are so much welcome. Guys, nataka niwapatie a small tour ya Kikuyu from Kamangu to Kikuyu town. At least muone venye kunakaa, maybe unatoka sehemu ingine or maybe umekawia bila kukuja Kikuyu or maybe unatoka Kikuyu but maybe you would like to see at this view cause acheni niwaambie, oh my God, hmm? Yani huku hii place imedevelop sana, it's looking so nice. Yani watu wamejenga manyumba makubwa, green venye kunakaa. Guys, acheni niwaambie hata kama economy iko juu Kenya, the weather is so so good, especially mnaona venye kuna green, yani ni mahali pazuri, yani hata ukikaa una enjoy. So guys, hiyo ni town ya huku ni Kamangu vyenye mnaona hapo hivyo ni Kamangu tunatoka, mnaona kuna plots za 700 7 750K, yeah, but haziko hii sehemu hii part nakwambia plot itakuanga expe hapo utasikia 2 million to 5 million in this place, yeah. So it's a very very expensive place. Barabara ni ya lami kutoka Kamangu mpaka Thogoto or Kikuyu, yeah. And guys, acheni niwaambie uchumi imepanda Kenya, but let me tell you guys, watu wanaendelea tu kujenga, yani watu wanaendelea kujenga. Ukiangalia tu kila mahali unapatana na lori zimejaa mawe, especially this part yenye nimetoka ya huku Kikuyu, this side, yani wamejenga sana, yeah. And acheni niwaambie, unaona sasa kutoka hapa kama uko na gari yako kutoka hii sehemu nawaambia Kamangu, kutoka hapo Kamangu to Thogoto or Kamangu to Kikuyu, kutoka hapo kwenda Nairobi, I think ukiwa na gari yako within 20 minutes kama hakuna jam. Na mnajua saa hizi kuna ile super highway especially kutoka Westlands to Tao, so unatumia tu dakika kidogo kidogo, 20 minutes utakuwa umefika, cause hii barabara by the way hainanga jam, hainanga jam hata kidogo. So utaenda ukifika pale Thogoto unaingililia hapo sasa mpaka Tao, yani hutapatana na jam. The place is so cool, mnaona green. Watu wengi huku hii sehemu wanapandanga mandizi, mahindi, viazi, matunda. Na by the way, it's a very very nice weather. Kama unataka kuweka ng'ombe, kama unataka kuweka kuku, huku watu wanaeka. Sasa hapa tunaingia mahali kunaitwa Ruthigiti. Sijui kama mnajua Ruthigiti. Yeah, Luskiti. Watu wengi wanaita Ruskiti. Yeah, so hapa ni Luskiti. Kwenda hivyo, hii ni town imedevelop sana. By the way, kuna kuanga na soko, inakuanga ya Wednesday na Saturday if I'm not wrong. Yeah, na acheni niwaambie, unaona soko ya huku, inakuanga inajaanga watu. Opposite kwa hii maduka ni kiwanja ya soko, inakuanga imejaa watu sana. Yeah, so nawaambia like hii ni place poa sana. Maybe ukakuwa na pesa ununue kaploti huku, utasahau sana mambo ya nini ya kurent, yeah, cause hii place nawaambieni watu wangu it's a very very beautiful place. Na pia weather ni poa huku kwetu. This place hakuna ma industries zenye zinatoa chemicals, yeah, so weather ni fresh kabisa. Yeah, so guys, muwatch hii video muone venye huku kwetu kunakaa, venye not just kwetu, venye Kikuyu iko, in general. Maybe you are there unawonder, maybe unasikia ploti zinatangazwa huko Kikuyu. So hii ndio Kikuyu, hivi ndivyo kunakaa. Yeah, alafu sasa kuna video ingine nilikuwa nimewekea. Unaona sasa hapa tuko ni chini sasa ya huko ya mahali hiyo video nilikuwa nimeonyesha ya Nachu, ya ploti za Nachu, watu mnajua hizo si expensive sana, na saa hizi ndio naona watu wengi wanajaribu kutangaza.
But ukienda kununua ploti huko Nachu, be careful usinunue kwa mawe ama ununue mahali maji na nini inasimama. Although huku kwetu si rahisi upate mahali kwingi maji inasimama, hapana. Kuna sehemu tu moja najua tu maji huwa inasimama, but si rahisi upate sehemu maji inasimama. Cause huku kwetu kunakaa ni kama kume nini kumeinama. Yeah, so si rahisi upate, yeah, mahali maji inasimama, but it's good to be very careful. Tena usinunue mahali kuna mawe such that hata ukitaka kuchimba, maybe unataka kujenga, unashindwa. Unajua sasa hawa watu saa hizi wananunua shamba hata kama iko na mawe wanaitengeneza, unaona. So ukinunua hutajua huko chini kuna mawe ya, na ukienda maybe ukitaka kujenga haitakuwa rahisi kuchimba. Unaweza chimba cause hakuna nini huwezi chimba, but sasa unaona haitakuwa rahisi kunini kukata zile nini zinaitwa aje, zile sijui zinaitwa aje, but unajua ukijenga si lazima uanze msingi chini ya saa hiyo msingi ukienda kuichimba haitakuwa rahisi hata kidogo kuichimba. Ya alafu tena it's good pia unaangalia kuna nini zingine ziko sana kwa mlima, kule kwa mlima juu niwachanue. Unaona huko kwa mlima huku kwetu kuna kuanga na upepo, yaani kuna sehemu zenye zinakuanga na upepo sana. So ukienda kununua huko, be careful, be careful, usinunue mahali kuna upepo sana, cause ukinunua mahali tena kuna upepo sana, nakwambia hautakuwa unalala, cause ile upepo yani sometimes inakuanga ni kama ina fight, alafu tena hata inaweza nini, inaweza beba mabati. Cause huko kwa mlima especially huko mnasikia Nachu, hizo plots za Nachu mingi ziko huko kwa milima juu. Yeah, so inaweza kuwa si nini, inaweza kuwa si rahisi. So guys, I hope mnaona venye huku kunakaa. Hiyo ni barabara ya kutoka Kamangu or kutoka sehemu ya Limuru kuingia mpaka Kikuyu. Aha, so unatoka Kamangu unaenda Ruthigiti, unatoka hapo unaenda Gikambura. Watu wengi wanajua Gikambura guys, najua hivyo cause this place, oh my God, this place yani imedevelop saa hizi. Kuna time watu walikuwa wanauzwa sana plots huko, saa hizi imedevelop, yani imekuwa we. Imekuwa ni kama Muthaiga watu wangu, ya imedevelop sana na mnajua venye nimewaambia about weather, so hata watu wengi wanapenda huku kwetu juu ya weather cause kuna weather iko poa. Yeah, so huku tuko karibu sasa kufika huko Gikambura. So guys, watch this video, mjiangalilie, muone venye hii sehemu inakaa. Maybe unaweza taka kukuja kutembea, yeah, or maybe unaweza taka kutafuta shamba na huku. Oh my God guys, this place is so so beautiful, so so beautiful. Acheni niwaambie, I hope mnaona. And it's a very very developed place. Usione tu hivi hapa ni kwa barabara, but huko ndani yani kumedevelop sana. Yeah, kuna maji, kuna stima. It's a very very nice place. Si mahali ati utapata wanyama as in ati watakuja kukuharibia chakula, hapana. Ni mahali kuzuri. Yeah, na hii sehemu by the way hapa niko ni karibu na Ngong sana sana. I think yes, si ndio ile Ngong naonekana pale. Yeah, so ni mahali pazuri guys. So watch the video na nawapenda sana. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Bye bye. See you in the next video. Share my videos, like and comment. Na nawapenda sana. Bye bye.